Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa tufundishane kwa habari ya vifo na mateso ya watu wa Mungu tangu zamani za Biblia. Leo ningependa tufundishane kwa habari ya vifo na mateso ya watu wa Mungu tangu zamani za Biblia hata sasa. Title yangu ya leo inasema kwamba kilichowaua baba zetu wa imani ni kuongea makosa ya watu au kuwaonya watu. Kilichowaua baba zetu wa imani ni kuongea makosa ya watu. Hiyo ndiyo njia kuu na pekee iliyowafanya baba zetu wakaingia kwenye hatari na mateso mengi na hatimaye kuuawa, ni kwa sababu ya kuongea makosa ya watu, ni kwa sababu ya kukemea uovu. Niongee tu kitu kimoja kwamba ukiona wewe unashindwa kuongea makosa ya watu, unashindwa kukemea uovu, ujue haujaokoka. Ujue haujaokoka. Ukiona unashindwa kukemea maovu ya watu na kukemea uovu unaoendelea katika jamii, ujue wewe haujaokoka. Yaani hata wewe ndani yako unakuwa ni mwovu. Kwa ujasiri wa kuongea uovu hauna, kwa sababu wewe mwenyewe unajijua kuwa ni mwovu, kwa hauwezi ukapata ujasiri wa kuongea uovu. Na hata kama ukiongea uovu wakati wewe mwenyewe ni mwovu, hautaenda mwendo mrefu, kwa sababu kila utakavyokuwa ukiongea nafsi yako itakuwa inakuhukumu baadaye, kwa sababu wewe mwenyewe hutaki kuacha uovu, ni mdau wa uovu, utaamua achane na kukemea uovu. Lakini ni njia pekee iliyofanya baba zetu wakauawa, baba zetu wakachinjwa, wakapitia kwenye mateso kwa sababu ya kuongea uovu wa watu. Na niongee kitu kimoja kwamba pointi yangu ya kwanza inasema kuongea makosa ya watu ni hatari sana, lakini ndiyo njia pekee ya kusafisha uovu duniani. Kuongea makosa ya watu ni hatari sana. Kuongea uovu wa watu, kuwafesi wazi wazi, kuwataja kwa majina ni hatari sana kwa maisha yako, ni hatari sana, lakini ndo njia pekee ya kusafisha uovu duniani. Tukirejea kumbukumbu kadha wa kadha za baba zetu wa imani kwenye Biblia, sababu kubwa iliyowafanya wakauawa, wakakatwa vichwa, wakateswa mateso makali ni njia ya kuambia uovu. Yohana kilichomfanya akaenda mpaka gerezani na hatimaye akaenda kukatwa kichwa ni kwa sababu ya kukemea uovu. Yohana Mbatizaji, sababu iliyopelekea kuwekwa gerezani na hatimaye kuuawa kwa kukatwa kichwa ni kwa sababu alimwambia Mfalme Herode kuwa si halali kuoa mke wa ndugu yako. Hicho kitendo kilimfanya Herode akamfunga na hatimaye akakatwa kichwa. Umeona? Alimfesi wazi wazi, alimfesi wazi wazi kwamba unachokifanya sio, kwa sababu baba zetu wa imani kila walipouona uovu hawakunyamaza. Kama nyimbo za kina Martha Mwaipaja, nifundishe kunyamaza. Yaani unauona uovu unaendelea, eti unaogopa kuongea, unamwomba Mungu akufundishe kunyamaza, wakati Biblia imesema piga kelele usiache. Hiyo Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele usiache, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Lakini tunapojaribu kuongea tunaonekana ni watu wabaya, tunajifanya. Lakini wasome hawa baba zetu, Yohana kilichomfanya kakatwa kichwa ni hicho. Yesu kilichomfanya akauawa, akateswa mpaka akawekwa msalabani ni kuongea makosa ya watu, sio kuongea tu kwa njia ya fumbo tu muda wote. Yaani unafika mahali unasema waovu acheni uovu bila kuwataja. Yesu aliwataja majina. Aliwataja majina alivyokuwa akisema ole wenu Mafarisayo wanafiki. Mafarisayo walikuwepo, alikuwa akiwataja kwa majina. Hicho ndicho kilichompeleka kwenye mateso makali na hatimaye kuuawa, kutundikwa msalabani. Pointi yangu inasema kuongea makosa ya watu ni hatari sana, lakini ndiyo njia pekee ya kusafisha uovu duniani. Na hatari hizo ndizo zilizomfanya Yeremia akajitetea mbele za Mungu. Mungu alivyokuwa akimtuma, Mungu alivyomtuma, alivyokuwa akimuita akasema, nimekuweka juu ya mataifa yote, nimekuweka juu ya mataifa yote. Yeremia hakuangalia ile sifa ambayo Mungu alikuwa anasema nimekuweka juu ya mataifa yote. Alichokuwa anakiangalia, alikuwa anaangalia hatari katika kuongea, kwa sababu alijua Mungu mpaka anamuita, anamtaka aende akaongee kwa niaba yake, akaongee kwa waovu, awaendee waovu. Haijalishi huyo muovu ni mfalme, haijalishi ni mtu mkuu sana, haijalishi ni mnyonge, ni mdogo, kikubwa anatenda uovu. Yeye alichokuwa anakiongea ni uovu ulio ndani ya yule mtu. Mpaka Yeremia akaja akasema, kweli Mungu umeniadaa nami nimeadaika. Nini? Ni kwa sababu alikuwa anaongea makosa ya watu. Kizazi cha sasa hivi, elimu ya sasa hivi ya Biblia ya wazungu ni kuwafanya watu wanyamaze, yani uwe nyumbu. Yaani unavyoona nyumbu ni mnyama ambaye hana akili, amewekewa hata mfano kwenye Biblia. Yaani mnyama yule wanaweza akawa hata 100,000, simba akaenda akamvamia mwenzao pale. Yaani wenyewe unaweza ukashikia wanaruka, wanacheza na pembeni hapo wanaendelea kula nyasi wakati mwenzao analiwa hapo. Ndo kizazi cha sasa hivi kilivyo. Yaani ni kizazi cha manyumbu. Yaani wanaweza wakaona mwenzao anaumia au kuna tatizo liko mahali, hataki kuongea. Yeye anataka nyamaze. Ndo kizazi kilichopo sasa hivi. Mtapataje kupona? Mtapataje kupona msipoujali wokovu mkuu namna hii? Mtaokokaje ghadhabu ya Mungu inayoujilia ulimwengu kwa kunyamaza kwenu kimya? Katu hamtaiogopa, hamtaikimbia ghadhabu ya Mungu inayojilia ulimwengu. Na nukuu, kuna kauli moja aliongea baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, akasema kwamba kutoa tabia chafu kwa mtu ni kazi ngumu sana kuliko kumpa cheo cha urais. Kutoa tabia chafu kwa mtu ni kazi ngumu sana kuliko kumpa cheo cha urais. Kwa nini aliongea hivi? Hakumaanisha kwamba kumfanya mtu kuwa muumini wako au kumfanya mtu kuwa mshirika wako au kumfanya mtu kuwa muumini wa kanisa fulani au dhehebu fulani. Alikuwa anamaanisha kumfanya kutoa tabia chafu. Alikuwa anamaanisha kutoa tabia chafu kwa mtu ni kazi ngumu sana kuliko kumpa cheo cha urais, kwa sababu ya hizo hatari ambazo nimezitaja zilizopelekea baba zetu wakauawa. Kwanza, kumwambia tu mtu kwamba bwana unachokifanya sio, yani kumfesi mtu uso kwa uso, ana kwa ana, na kuanza kumwambia makosa yake. Ndugu, uwe umejilipua, umejilipua kweli kweli, hata kama wewe ni msafi, hata kama wewe ni mtakatifu, lakini unatakiwa umejilipua kweli kweli, kwa sababu mwanadamu hakuna kitu anachokereka kama kuambiwa uovu. Hakuna kitu anachokereka mwanadamu, anakereka sana. Kwa hiyo ndani ya kutoa uovu wa mtu ulioko ndani yake kuna kukemea, Kuna kumwonya, kuna kumsimamia na kumkaripia kwa lugha za kila namna. Akishindwa kukuelewa kwa namna ya upole, unaamua kutumia hata ukali. Hicho ndicho kilichopelekea baba zetu waliuawa kinyama, walikufa kwa aibu, waliteswa mateso ya ajabu sana kwa sababu ya kukemea uovu wa watu. Tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4, Timotheo wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa pili. Ama tuanzie tu mstari wa kwanza ili tuelewe maana yake. Anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia za wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeuza hadithi za uongo. Hadithi za uongo. Nisome mstari wa 3. Narudia mstari wa 3, mstari wa 2. Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho yote. Kwa nini anasema kwamba na kuonya, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho yote? Alikuwa anajua kabisa kwamba kitendo cha kukemea uovu, ujue kwamba ni kitendo hatari sana. Watakuwepo watakao kupinga, watakuwepo watakao kukuambia kwamba unajifanya mtakatifu peke yako, unajifanya wa kiroho, unajiona wewe ndiye hauna dhambi. Kwa kuna maneno mengi hao watu unaokwenda kuwaokoa. Hao watu unaokwenda kuwaokoa watainuka kwa maneno makali, wana vitisho. Mtu anatisha, mtu anatisha kumwambia uovu, anatisha. Mtu yeyote yule unapokwenda kumwambia uovu anatisha, sio kidogo. Kwa hiyo hapa inahitaji ujasiri na uvumilivu mwingi kama Paulo anavyomwagiza Timotheo hapa. Lakini mstari wa 4 anasema kwamba nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeuza hadithi za uongo. Watajiepusha wasisikie iliyo kweli. Kweli ni nini? Kweli ni ile iliyobadilisha maisha yako, iliyokubadilisha kwanza wewe, hiyo ndiyo kweli. Kweli hiyo ina uwezo wa kumbadilisha mwingine. Yaani kweli inakuwa kweli pale tu itakapobadilisha maisha yako, itakapokuondoa kwenye mateso, itakapoleta suluhisho la kudumu kwenye maisha yako. Hiyo ndiyo inageuka kuwa kweli, na kweli hiyo ina uwezo wa kuwafanya watu wengine kuwa kweli, au inaweza kuwageuza watu wengine wakawa watakatifu. Hiyo ndio maana aliyokuwa akimwagiza Timotheo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi nikwambie tu kwamba kilichowaua baba zetu tangu baba zetu wa imani ni kuongea makosa ya watu. Ni hilo tu, hilo tu. Soma Biblia unavyosoma, fuatilia unavyofuatilia, utakuja ugundue kwamba wahubiri wote waliouawa waliuawa kwa kosa la kuongea makosa ya watu, kwa kosa la kuwakemea watu uovu wao. Hicho ndicho kilichowaua. Okay, nipo nakupa mwanga, mimi nipo kukupa tu mwanga uweze kujua. Kama una sikio la kuelewa utaelewa haya ninayoongea, lakini kama una sikio la utafiti, kama una sikio la kufa, hauwezi ukaelewa haya. Utaendelea kubisha na kuona kilichoongelewa hapa hakina maana yoyote. Lakini ngoja nikwambie sasa kwa haraka haraka, najua nikwambie athari za kutoongea makosa ya watu.
Athari za kuto kuongea makosa ya watu, nakwambia haraka haraka, zipo nyingi sana, lakini mimi nakupa tu mbili, nakupa tu mbili nisikuchoshe. Zipo nyingi sana, lakini nakupa mbili. Athari ya kwanza ni kwamba madhara yatakayowapata watu hao, yani watu waovu, madhara yatakayowapata watu hao, yani watu waovu, na wewe yatakupata. Madhara yatakayowapata watu hao, amini watu waovu, ujue na wewe yatakupata. Naomba nikusomee katika kitabu cha Ezekieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 17. Ezekieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Mstari wa 20. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa. Kwa sababu hukumwonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya mkononi mwako, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Umeona athari za kuto kumuonya mtu muovu, za kuto kuonya uovu, za kuto kuongea makosa ya watu. Madhara yake ndo haya, lile litakalompata mtu muovu. Kama Mungu akiruhusu adhabu yoyote kwa huyo mtu muovu, ujue adhabu hiyo na wewe itakupata, na wewe itakuhusu, na wewe inakuhusu. Utaangamia pamoja na yeye, utakufa pamoja na yeye. Kwa tunachokiogopa sisi hapa, tunaogopa yale madhara yatakayompata yule mtu mwovu. Kwa kitendo cha kukaa kimya, manake unakubaliana na uovu anaoutenda yule mtu, maana yake unakubaliana na wewe unatenda pamoja na yeye. Kwa hiyo hizi nyimbo za kina Martha Mwaipaja hizi mziangalie vizuri, anazosema kwamba nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, huo ni upotofu. Biblia inatuambia tuongee, na dunia iliumbwa kwa kuongea. Mungu alivyotulia kwenye vilindi vya uso wa maji kuliko kuwa kuna giza, alikaa kimya, lakini kilichomfanya akaanza kutokeza matokeo chanya ni baada ya kuanza kuongea, na iwe hivi na iwe hivi na ikawa vile. Kwa kuongea kuna uwezo wa kutengeneza. Dunia imeharibika, imefika hapa ilipofika ni kwa sababu ya kuongea. Watu wanaongea maovu yakafanya ikaharibika. Kwa hiyo na sisi watu wa Mungu tunalo jukumu la kuongea kweli ya Mungu ili kuweza kubadilisha dunia, ili tusiangamie pamoja na wao. Kwa hiyo hiyo ndiyo athari ya kwanza ambayo itawapata watu wote ambao wanaona uovu, ama wale watu wanaochagua kuongea uovu kwa baadhi ya watu, yani kuongea kwa uovu kwa wale maskini maskini, kwamba wewe ni mzinzi, kwamba wewe uko hivi. Lakini kwa wafalme kama maraisi, mawaziri, ukiongea uovu kule, manake wanakuita wewe ni mwanasiasa, umeanza siasa. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, uovu ni uovu, haijalishi anatenda nani. Uovu ni uovu, na madhara yatakayompata mtu yule anayetenda uovu, ujue na wewe yatakupata. Haijalishi ni rais anatenda, ujue na wewe yatakupata. Kwa hiyo ndio madhara na athari ya kwanza ya kutokuongea maovu ya watu. Kwa sisi tunachokikwepa ni hiki hapa.
Pointi yangu ya pili ni kwamba watakuvuta upande wao kwa sababu ya kunyamaza kwako. Ukinyamaza ujue watakuvuta tu, kwa sababu kila unavyokuwa unasikia yale maovu yanayotendeka unayaona na kuyasikia, hauchukui jukumu la kukemea, hauchukui jukumu la kuongea, hauchukui jukumu la kuyakemea yale maovu na kuonyesha njia mbadala ili watu waifuate. Pale nisikudanganye, unavyozidi kusikia mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unavyozidi kusikia unaanza kuharibika ufahamu. Utashtukia siku ya siku kwa kujua au kwa kutokujua, na wewe umeshaingia kwenye hiyo orodha ya kwanza kufanya vile vitendo wanavyovitenda. Kwa hiyo tunaogopa haya ndio madhara yatakayotupata, yatakayokupata wewe ambaye hauongei uovu na makosa ya watu. Tunachokiogopa ni hiki. Hatutaki na sisi tuvutwe ili tukashiriki mateso na ghadhabu ile watakayoipata watu waovu. Hicho ndo tunachokiogopa. Lakini kwa haraka haraka niongee, nimeongea hizo mbili, niko kwa ajili ya kukupa nuru. Kwa haraka haraka niongee faida za kuongea makosa ya watu. Faida za kuongea makosa ya watu. Faida ya kwanza ni kwamba watakuchukia au watu waovu utakavyokuwa ukiongea makosa yao, watakuchukia au hata kukuua, lakini hawataendekeza uovu wao, na hatimaye waweza kuacha kabisa. Na hatimaye wanaweza kuacha kabisa. Ni kweli wanaweza wakakuchukia, wanaweza wakakuchukulia hatua mbaya, wanaweza hata kukuua, lakini ule uovu hawatauendekeza kama vile mwanzo. Na baadaye wanaweza wakawa na maswali ya kuanza kurekebisha hiki ulichokuwa unakiongea wewe mtu wa Mungu, na kikaleta suluhisho katika jamii. Mfano mmoja ni huyu Martin Luther King, yule Martin Luther King Jr. yule wa Marekani, aliyekuwa akitetea ubaguzi wa rangi Marekani. Aliongea sana, ni kweli alihatarisha maisha yake, alihatarisha maisha yake na hata kuuawa, lakini kile kitendo cha kuongea makosa ya watu, cha kuongelea makosa na uovu wa watu, kilipelekea ule ubaguzi wa rangi Marekani ukaondoka, mpaka akaja ndio kikaja kikaleta matokeo hata ya rais Mwafrika akaja kuiongoza Marekani, Barack Obama. Yale ni matunda na matokeo ya mtu wa Mungu aliyekuwa akiongea makosa ya watu. Kwa hiyo hiyo ndo faida mojawapo. Faida mojawapo, zipo faida nyingi, najua wewe unazijua, hata haya athari nilizoongea najua nilivyokupa mwanga umeanza kuziona na athari nyingi sana, lakini mimi nipo kukupa tu mwanga. Kwa faida hii ni kwamba ni kweli watakuchukia, watakuchukulia hatua kali, watakutesa, watakuua, lakini hawataendekeza uovu wao. Wanaweza wakaja wakakaa chini na wakasema hili swala tulirekebishe, kwa sababu damu yako itazidi kulilia ile haki mpaka iweze kufanya nini? Iweze kutokea. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu hatuogopi kuuawa. Hili ndilo tuliloitiwa na tuliloambiwa, kuongea makosa ya watu, kuambia watu inawezekana kuishi bila kuwa mwovu, kuishi bila dhambi inawezekana. Mbona kwetu imewezekana na kwenu pia inawezekana. Hili ndilo lililotuleta duniani. Haijalishi tutauawa, tutachukiwa nao waovu, haijalishi tutafungwa, tutateswa, lakini ni bora tuongee hiki kitu, tunawe mikono. Faida mojawapo ni hiyo, uovu hautaendekezwa kama ulivyokuwa unaendekezwa mwanzo. Ukiongea tu, ukimulika, kwa sababu sisi watu wa Mungu ni taa, ukimulika tu giza linaondoka. Yaani ukiongea tu madhara, ukiongea uovu wa watu, wale watu hawatauendekeza ule uovu tena. Haleluya. Pointi yangu ya pili au faida ya pili ya kuongea makosa ya watu, utakuwa umeondoa damu yake kuwa juu yako akifa katika uovu wake. Utakuwa umeiepusha ile damu ya yule mtu muovu. Yule mtu muovu atakapokufa katika uovu wake, ukiongea uovu wake, asipokusikiliza, hata kama akiendekeza ule uovu wake, akiendelea kutenda hata zaidi ya kule nyuma, akiendelea, manake akija kufa ile damu utakuwa umeiepusha. Kwa sababu tumesoma kitabu cha Hezekia, Tumesoma kitabu cha Ezekieli, anasema kwamba usipomwambia huyo mtu muovu uovu wake, akifa katika uovu wake, damu yake nitaitaka kwako, kwa sababu wewe uliona anatenda uovu hukumwambia. Biblia inatusisitiza tuongee makosa ya watu, ndiyo njia pekee ya kuondoa uovu duniani. Wewe unasema tunyamaze. Tunyamaze kwa lipi? Tunyamaze kwa lipi? Tunaogopa hatari hizi, tunaogopa hii hukumu isije ikaja ikatuangukia na sisi, bora tuongee makosa ya watu. Kwa hiyo utakuwa umeondoa damu yake huyo mtu mwovu kuwa juu yako. Akifa katika uovu wake, wewe utakuwa umenawa mikono kwamba jamani, mimi nimeongea, kwa hiyo litakalompata mimi sipo, damu yake itakuwa juu yake. Pointi yangu ya tatu, unaenda haraka haraka. Utakuwa na thamani machoni pako, machoni pa watu na hata mbele za Mungu. Utakuwa na thamani sana mtu unayeongea makosa ya watu. Unayeongea makosa ya watu utakuwa na thamani machoni pako na machoni pa watu unaowaambia uovu. Ni kweli watakuchukia, lakini mtazamo wao juu yako utabadilika. Watakuwa na kutazama kwa namna nyingine kabisa, hata kama wanakuchukia, lakini kwa sababu roho zao ni roho ya Mungu, wana uungu ndani, watakuwa nakupenda sana. Yaani watakuwa nakuona ni mtu mwenye thamani sana, umewamulikia ndani. Hata kama uovu huo wanakuchukia, kwa sababu uovu huo huenda umewapatia faida za hapa na pale, faida za hapa na pale, kufanya fanya uovu kumaletea faida, lakini kile kitendo cha kuzidi kuongea uovu wao, kumulika kila uovu unapotendeka, kile kitaongeza thamani juu yako na thamani juu ya wale watu unaoongea uovu wao na thamani mbele za Mungu. Hilo ndilo andiko ambalo linasema kwamba Yesu alikuwa akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kumpendeza Mungu sio kuongea kitu chochote, kila kitu ambacho wanadamu wanakitaka au wanakifurahia. Huko sio kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu ni kuongea kitu chenye tija kitakacholeta faida katika jamii. Huko ndo kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Haijalishi jamii itakuchukia, haijalishi watu hawatakipenda hicho kitu unachoongea, lakini kwa sababu kitaleta suluhisho la kudumu, kitaleta tija, kitaleta faida katika jamii, tayari wewe unakuwa umempendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo wao watu unaowaambia maovu yao hawatakuchukulia kama walivyokuwa wanakuchukulia nyuma. Watakuona ni kweli, watakuona ni mtu hatari, lakini watakuona ni mtu wa thamani sana, watakuona ni mtu mwenye heri sana sana sana. Nimalizie pointi yangu ya mwisho ni kwamba kuongea makosa ya watu ni ulinzi kwa maisha yako. Yaani kila utakalolisema na kufanya utakuwa makini sana ili usikosee, kwa sababu neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Pia hicho kitu cha kuongea makosa ya watu kinakufanya na wewe uwe makini katika kuishi kwako, katika kunena kwako na katika kutenda kwako, kwa sababu unajua mimi naongea makosa ya watu, inatakiwa na mimi niwe makini nisije nikaja nikakosea. Kwa kitakutengenezea ulinzi, kitakufanya uwe makini sana katika kukosea. Hicho ndo kitakusafisha sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi niseme kwamba kilichowafanya baba zetu, kilichowaua baba zetu wa imani baba zetu wa imani tangu zamani za Biblia ni kuongea makosa ya watu. Narudia tena, kilicho waua baba zetu wa imani tangu zamani za Biblia ni kuongea makosa ya watu, wala sio kunyamaza, ni kuongea makosa ya watu. Kwa hiyo kinachotukuta sisi Kikosi Kazi na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mara kesi mahakamani, mara kufunguliwa kesi hizi hapa na pale, mara kutaka kufungiwa kanisa, yote hayo ni kwa sababu ya kuongea makosa ya watu. Hakuna kosa lingine sisi ambalo tunatuhumiwa katika dunia hii. Ukiona watu wanasema wanajifanya watakatifu, wanajiona wao ndio wa kiroho, wao wanatukana matusi, wanawaambia watu, kazi yao ni kuongea tu makosa ya watu, mara wanaongea siasa madhabahuni. Hapana, yani kinachowauma ni moja tu, kuongea makosa ya watu.
Haijalishi huyo mtu ni mwanasiasa, haijalishi huyo mtu ni mwanadini, haijalishi huyo mtu ni raia wa kawaida, haijalishi huyo mtu ni rais, ni makamu wa rais, ni waziri, ni wabunge. Yaani kile kitendo cha kuongea uovu popote ulipo, popote utakapotendeka, tunaurukia hewani. Hicho ndicho kilichotufikisha Kikosi Kazi kwenye hatua hii tuliopo ya kuonekana kwamba ni watu hatari sana, ni watu wanaoharibu amani ya nchi, ni watu ambao hawafai kuishi duniani. Lakini hiyo ndiyo njia pekee inayoweza kuondoa uovu duniani. Njia nyingine zote haziwezi, haziwezi. Njia nyingine zote mnazozania kwamba zitaondoa uovu duniani haziwezi. Hizo zinaweza tu kuwafanya watu wawe washirika wenu, wawe waumini wenu, lakini kuondoa tabia chafu ndani haziwezi hizo, haziwezi. Na ndiyo maana Yesu wakati anaelekea yale mateso, ameenda mlimani kuomba, walishuka magwiji wawili, Musa na Elia, walishuka magwiji wawili, Musa na Elia, kuja kutoa saluti kwa Yesu, kwa sababu kuondoa tabia chafu ni kazi ngumu sana kuliko kumpa mtu cheo cha urais. Walikuja kuweka saluti kwa Yesu kwamba wewe kweli mwanaume umeupiga mwingi kuokoa watu 12 kasoro. Musa aliokoa watu wawili tu, aliwabadilisha watu wawili, Yoshua na Kalebu. Elia alimbadilisha mmoja tu, na uzito wake wote ule alimbadilisha mmoja tu ambaye ni Elisha. Kwa hao watu ndo walikuja kumpa saluti mwanaume kwamba mwanaume kweli wewe umeupiga mwingi wewe. Na ndiyo maana Yesu alikirimiwa jina kubwa lipitalo majina yote. Hilo jina kubwa ni kwa sababu ya kazi aliyoifanya ya kuweza kubadilisha watu 12 kasoro, yani watu 11. Kile kitendo kweli, saluti, mbingu zilipiga saluti ikasema, huyu ni mwanaume. Hicho ndicho kinachotupata Kikosi Kazi, na tuko tayari. Hatuna njia nyingine ambayo tunaweza tukaipita, ni hiyo moja tu. Neema ya Yesu Kristo iwe nawe. Amen.